DWT Habari.
Kwa majina naitwa Mchungaji Shedrack Steward Kimanuka. Kwa neema ya Mungu ni mchungaji wa parishi ya Samaria inayopatikana Kabanga. Lakini kwa neema ya Mungu ni mratibu wa kilimo Dayosisi. Imana ishimwe. Wakulima oye! Japokuwa mnasema kwa chini, watu wanajua ukulima sio kazi nzuri. Eti kazi nzuri ni za maofisini, kalamu. Kila kazi ni nzuri mradi wewe akili yako unaitumiaje. Basi tuangalie maandiko yanayopatikana Zaburi ile ya 100 kifungu cha kwanza. Zaburi ya 100 kifungu cha kwanza, Zaburi nzuri sana. Yaani hata kama ukipigwa ukisoma unafurahi sana. Yaani hata kama ulikuwa umekosa matumaini ya kuendelea, utaendelea vizuri. Maandiko yanasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, tunapozungumzia swala la furaha, furaha huwa ni kitu kinacho msababisha mtu ajue kweli hii dunia nimekuja kwa makusudi. Maana yake ukifahamu kwamba umekuja kwa makusudi ya Mungu, lazima siku zote ufurahi. Na furaha huwa ni kuonyesha. Wakati mwingine wengine wana furaha ya namna mbalimbali, tabasamu. Wengine wanamejaliwa kuwa na mianya, akicheka unajua kumbe fulani amefurahi. Wengine nao kila mmoja jamani ana sura yake. Ndio maana kuna wengine tumeumbwa wana ile mikanya. Mnajua mikanya? Haya seko kaka Mungu haya miru muntu. Sasa wewe pembeni unabaki unajua hajafurahi, kumbe yeye moyoni mwake amefurahi, ila tu ni sura alivyoumbwa kwa mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sura aliyopewa. Lakini ndio maana wakati mwingine ndugu zangu huwa mnaangalia mabibi harusi. Anakaa analia akifika kwenye nyumba akitoka kanisani. Wewe unafikiri kwamba eti ameumia. Kumbe yeye kwenye sherehe yake unakuta naangalia hivyo mugabo nije ndamulonse, eh? Wewe unaona wewe pembeni mnalia eti amechukia, ile ni furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo furaha ina namna mbalimbali. Ndio maana unakuta wale wanaompangusa kitambaa kwenye uso wake eti ni jasho, machozi wanamtoa, hapana okay kitambaa mfano hose ndi labda mugabo wanje. Sasa unakuta wabibi wale wa washenga wanajifanya eti wanampangusa, yeye amefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Kona sisi kanisa la Giheta tukifurahi lazima kanisa lisonge mbele. Ukifurahi kwenye kwaya lazima kwaya isonge mbele. Lakini ukionyesha chuki na wivu kwenye kwaya, kwaya haiendi. Maana logendo lilimba kusawala kanisa. Bwana sifiwe. Anayenena si anayenena. Kwa lazima, ndio maana maandiko yametuambia jueni ya kwamba mtumikieni Bwana kwa furaha. Kwa mahali ulipo palete faraja, palete faida. Ukiona wewe ni mzee wa kanisa, nafasi yako haijaleta faida, hujatumika kwa furaha, bado una kinyongo. Ukiwa ni mwimbaji unatumika kwa kinyongo, kwaya haiendi. Wakikwambia gonga, unaenda njia mbili, mguu huku, mguu huku. Unajua huyu hajafurahi kugonga huu wimbo. Lakini kama umefurahi, hata kama biti imekuacha unaikuta mbele kwa mbele, kwa sababu na furaha katika uimbaji wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tuombe kila mmoja ajue kwamba yupo hapa kwa sababu ya Mungu. Hauko hapa kwa sababu ya mtu, bali uko hapa kwa sababu ya Mungu aliyekuumba aone furaha juu yako. Ndio maana nasema njoni mbele zake kwa kuimba. Mtu akiimba anatangaza furaha kubwa. Lakini Musa akasema jueni ya kwamba Mungu ndiye Mungu aliyetuumba sisi wote, na sisi tu watu wake na kondoo malisho yake. Ndio maana najua sasa hivi watu kinachohangaisha ni kitu kimoja. Wakati mwingine mtu akijiangalia kwenye kioo huwa anajiangalia hivi hivi nilivyo ni kwa uwezo, yani ni sura ya Mungu kabisa. Ndio maana wengine wakiingia ndani ni siku ya Jumapili, ula malikopili ya malili, eti anabadilisha sura. Ndugu zangu, wengine akajiangalia hivi, maana ibani haya matwiki mpaka kweli. Unaona? Wewe unakaa unajitu, kumbe hivyo ulivyo unamtangaza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno linasema Mungu hafananishwi na kitu chochote, bali Mungu ni roho na maabudu yeye imepasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa wewe hivyo ulivyo ni kwa ajili ya mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mweusi, ukiwa mweupe, ukiwa maji ya kunde, ukiwa nani, wewe jua ya kwamba Huo ni mfano wa Mungu, unamtangaza Mungu. Kama unajipaka tu ni usafi tu wa kawaida. So hadi with you bagula, hapana. Mungu anachoangalia moyoni mwako, ameweka utumishi. Kwa tumika kwa furaha, tumika kwa bidii zote, ukijua hesabu yako utaitoa kwa Mungu. Kwa siku zote kila mmoja ajijue ni mtumishi. Kwa kazi ulionayo kanisani jijue wewe ni mtumishi. Ndio maana kwamba mtumishi ndiye anayemtumikia Bwana. Unakuja hapa kanisani Mkiheta, unamtumikia Mungu. Ndio maana uko kwenye nafasi gani? Kama ni kwenye kwaya, imba kwa nguvu zote, ujue kwamba unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta wakati mwingine wengine wanatumika, wanataka sifa kwa wanadamu. Akija hapa eza akigonga wimbo, anataka Jumapili wamsome fulani mwarabo ngene ya gonze. Sasa wewe katibu wa kanisa ukisahau kumsoma, kibigonga na askofu ziye si kibigonga. Huyo ujue hatumiki kwa furaha. Au unakuta mzee wa kanisa, kiutambaye mbe hamwe na askofu. Sasa wewe jua utumishi wako na ujua ni nani? Ni Mungu. Kwa vyovyote hata wanadamu wakikukatisha tamaa, songa mbele. Anayejua thamani ya utumishi wako ni Mungu aliyekuumba kwa mfano wako. Kila mmoja asimame kwa nafasi yake akijua yupo Mungu atakapotoa hesabu yake. Kwa usiwe na kinyongo wala usimwonee wivu ndugu yako vile anavyotumika. Wewe una nafasi yako ya kutumika, simama vizuri na Mungu. Ukiona maono yako yamekuishia ya kutumika, rudi ukaombe. Tena ukiwa chumbani umefunga na milango hivi, Mungu, mbona mimi nikitumika naleta kero kwenye watu? Ukirudi nyuma urudi upya. Sasa unaanza kumlaumu fulani, ndio ameniharibia sifa. Akuharibia anakujua. Lakini bagamba baha kwamba uanze kugamba hazi hehe. Sasa umekuja duniani usisemwe bagamba kiti bakubona. Lazima bakunangula maneno, ndipo wajue kwamba imani yako imesimama wapi. Aliyesimama kiimani hata akisemwa anasonga mbele kwa sababu anajua hesabu yake ataitoa kwa Mungu. Kwa simama ukijua ya kwamba anayekujua thamani ya wito wako na unayetakiwa utumike kwa furaha ni Mungu tu aliyekuumba. Ndio maana nimesema wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Hata kama una macho kama haya kwangu yanayoona usiku, wewe furahi tu. Ndiyo macho yako. Sasa ngula bihehereza. Ngomba tufiso dutonye yakanule yamenye. Vile ulivyo ni kwa uwezo wa Mungu, usiogope, ila mtumikie Mungu kwa furaha, utaona baraka zako. Ndio maana ukiwa mwana maombi, omba kwa furaha. Ukiwa mwimbaji, imba kwa nguvu zote. Ukiwa mzee wa kanisa, ukiwa kiongozi, ndio maana mnajenga pale. Sasa unakuta wengine atakuja Jumapili anatoa, nimetoa 10,000 au nimetoa 50,000 kwa ajili ya ujenzi. Ndicho nacho kilikombi wa mchungaji. Wewe ikombi wa nini? Acha, kwa sababu anajua anajenga ajengo ili wajukuu wake wakikua mwalabonye tulijenga, tulijenga. Lakini wengine mtakaa hamjenge, alafu baadaye ile nyumba ikiisha, mnaona tumejenga, tumepambana, wakati hata mchango hujatoa, wewe hujamtumikia Bwana kwa furaha. Kila mmoja ajitume akijua anamtumikia Bwana. Acha wakuseme, wewe toa tu. Mwakwimbu ibiharage ubuze gutwara idebe ati nguze kwa ajili y'umuchango mchango ulukwanza kugidebe ngo ndiye mpibuhe. Wewe ninde yagaheze jinda na wo jindo inde kalumbula basigala bagamba ati ubona ni mujamuzito ninde, kumbe ni guhaga bihagi haza ni Imana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji anaweza akakosa hata maharage ya kula, mama hamjichalira. Mtaondolea furaha. Kwa niombe, tumuombe Mungu atusaidie sana. Basi tumalizie misali pale, Mithali sura ya 14. Mithali 14 kifungu cha 23. Anasema katika kila kazi mna faida, bali maneno ya midomo huleta hasara tupu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani, kuna kazi gani? Kama ni mkulima unabona na maboko yali na maga, eh? Bamwe bagenda ku mulima izuba ryase bakaba mugafu, baadaye yavuyeyo kora kora zango yaendaze kwakorera. Baadaye mukwimbura leta mavuno, hakuna mavuno, wala ulikuwa unalima nini? Mulababuzi. Ko lazima kwa kila kazi mna faida. Ko Tuache maneno. Sasa unakuta wengine wanafika fulani yalimnyala lima. Wewe uliwakala wage. Wakienda masokoni tayari fulani alinicho kiduka yakaje bagabo agujije ngo yaje bitengale nibi wawe. Na wewe mwambie Mungu kila kazi ukauze na wewe utafute vya kwako. Ndio maana ukiendelea kusifia vya wengine wewe huna, mwisho utainuka wivu. Ukiinuka wivu mwisho utajinyonga kama Yuda. Kwa tuache wivu tu. Ukiona mwenzako amepiga hatua, mshukuru Mungu na ujiombee, ili kila mmoja ana wakati wake wa kufanikiwa. Mwache maneno. Ile kazi pale haihitaji maneno. Kazi ya kujenga haihitaji maneno. Gusa mfuko wako, tumia akili yako iliyopewa na Mungu kwa ajili ya kujenga kazi ya Mungu pale, nyumba ya kichungaji. Sasa wengine ati baba sema mvula, baba sema kile, maneno maneno maneno. Reka tubale uko bayimala, barayimala. Kwa tuombe kila mmoja Mungu amsaidie. Mungu amtie nguvu. Ukiendelea kutiwa nguvu, basi utazidi kuziona baraka za Mungu katika maisha yako. Mwisho kabisa tutasoma Ezra sura ya 5 kifungu kile cha 8. Anasema, na ajue mfalme ya kuwa sisi tuliingia nchi ya Yuda tukafika kunako nyumba ya Mungu mkuu iliyojengwa kwa mawe makubwa na miti imetiwa katika kuta zake, na kazi hii inaendelea kwa bidii na kustawi katika mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, huu ujenzi kwako unaendelea kwa bidii? Tofala laza na lelo. Yaani ukiona mtu ana wasiwasi katika kujibu, hata tofala hajaleta, hata mchango wa nini, hata kujitolea hajatolea, kwamba mfalme ajue, maana yake na baba askofu ndio maana amekuja kutia baraka ya maombi. Maana yake anapowaombea msonge mbele kwa nguvu zote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lile jiwe ni maombi, ni baraka tosha. Muendelee kwa nguvu na baraka, mzidi kufanikiwa kwenye mashamba, ili kila mmoja alete mchango wake kwa nguvu zote. Sasa watu wanatakiwa wajue waliokuja kwamba hapa Mugiheta wanafanya kazi zao kwa bidii, sio kwa mulegevu. Wavivu oye! Yaani unajua wavivu, siku ya kujenga mkitangaza kazi zuri, ya mchungaji kichomi cha kwanza. Wewe hicho kichomi kinakataa siku ya kazi ya kanisa. Kama kuna wenye vichomi washindwe kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji wenye vichomi vije kuchomea kwenye kazi ya Mungu. Baba ndio shika kuisha Mungu ye mugabo washe eka yoga bakarasongeye kasongea gaki. Kumbe alimu hali ubugali bulipinduye mwe mnakula kidogo. Nafikiri kufanya kazi ni kushiba sana paka inda inganentia. Kwa tuombe watu kazi ya Mungu endelee kwa bidii ili sote tumtumikie Bwana kwa furaha tukitaka hesabu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye nafasi yako, kama umepewa nguvu, tumika ukijua kwamba baraka utazipata kwa Mungu. Kwa tuombe na vijana. Unajua vijana wakati mwingine vijana wa kiume unakuta anataka sifa zake, ukupiga milegezo hata mahela. Akahepa kindege. Una hela? Baadaye unataka ujenzi ngo wazazi watoe. Nani mzazi? Vijana natakiwa uonyeshe. Na wewe binti, sifa ya binti sio kuipaka maponda kusema mama wonjo face. Ni kazi. Unakuta binti hajui hata kuosha vyombo. Eti ni binti unataka kule. Unaenda kwenye nyumba ya nani? Unakaa kama mulago. Tunahitaji watu wanaofanya kazi walete matunda kwenye kanisa, kwenye familia, ndipo sote tumtumikie Bwana kwa furaha ili tutake hesabu kwa Mungu. Aliyesikia neno hili na Bwana mbariki kwa jina la Baba na la Mwana na Mtakatifu.
DWT Habari.